Na mdau wangu wa nguvu ambaye nimekuwa nikizungumza naye habari za kimichezo ambaye ni Karimu, anafahamika hivyo. Tulikuwa tukizungumza michezo, lakini hapa tunaenda kuzungumzia kuelekea mchezo muhimu wa klabu ya Simba Sports dhidi ya ASEC Mimosas. Anza na aina ya wachezaji ambao hawajaonekana kwenye listi wa wachezaji ambao wamesafiri kwenda huko nchini Ivory Coast. Tuanze na hapa kabla tuzungumza mchezo. Karimu, ukiangalia wachezaji kama Ayoub Lakred, pengine kuna sababu za kuachwa, sababu za majeruhi akina Onana, lakini kuna baadhi ya nyota ambao wamesajiliwa lakini wanaonekana hawajaondoka na timu. Mchezaji kama Saleh Karabaka, Ladack Chasambi na bwana mdogo nani huyu
Barua.
Naam, Edwin Barua ni wachezaji ambao hawajaonekana kwenye msafara. Na tuzungumze kwa tuanze na hapa. Kwa hiki ambacho kimetokea na taarifa rasmi ni kama hatufahamu, ni unaizungumziaje kuhusiana kwa vijana hawa kina ambao wamesajiliwa na hawajaungana na timu kuelekea huko nchini Ivory Coast?
Kwanza moja kwa moja ukitizama squad ya wachezaji walioondoka na squad ya wachezaji waliobaki utapata jibu kamili kwamba katika wachezaji waliobaki, wachezaji ambao ingetokea mtu hana shida ya aina yoyote ambaye angekuwa yupo tayari kwenye system ya mchezo wa mwalimu ni Ayubu Lakred peke yake, lakini kutokana na kuwa na kadi tatu za njano ndio maana amebakizwa Dar es Salaam. Hawa wengine inaonekana hawako kwenye mpango wa mwalimu na ndio maana wamekosekana kwenda, sio kwamba ni wachezaji wa bovu au kuna nini au hivi na hivi. Mchezaji kama Ladack Chasambi unaona ni mchezaji ambaye bado hajaingia moja kwa moja kwenye mfumo wa mwalimu. Mchezaji kama Edwin Barua unamuona bado hajaingia kwenye mfumo wa mwalimu. Pia Saleh Karabaka vile vile ni wachezaji ambao wanahitaji na wachezaji hawakusajiliwa na Simba moja kwa moja kuja kuisaidia Simba, bali ni wachezaji waliosajiliwa kuja, yani ni kama vile wanasema ni future ya Simba, mchezaji kama Chasambi, Edwin Barua na Saleh Karabaka. Kwa hiyo kwangu mimi bado na vingi vya kujifunza ili waweze kupenya kwenye squad ya mwalimu na kufika stage kuwa kwenye wachezaji 18. Maana ukishakuwa kwenye squad ya wachezaji 18 wewe tayari ni sehemu ya mchezo. 11 wanaoanza na wale saba wanaokaa benchi.
Wataalamu wa soka wanasema dakika mbili zinamtosha mchezaji kumtengenezea au kumjengea kitu fulani katika karia yake ya soka. Ukiangalia Simba ni klabu ambayo imezoeleka kushiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini nyota kama hawa ambao wameleta kwa ajili ya future ya Simba na wao wenyewe. Huoni kama ni kama kuna kitu ambacho pengine viongozi wanakosea, aidha hata kwenda nao angalau waweze kusoma, kujifunza vitu vidogo vidogo katika michi hizi kubwa?
Ni kweli unachokisema, na ndio maana hapo awali nilitangulia kuambia kwamba ni future ya Simba. Kwa kama ni future ya Simba una malengo nao sio ya leo wala kesho. Inshallah kwa uwezo wa Allah unachokisema kitafanikiwa na utakuwa moja na mimi na imani watakuja kuwa na wachezaji tegemezi sio kwa Simba tu, hata kwa nchi hii. Wana kocha mkubwa ambaye ana exposure kubwa kwenye swala la mpira, atawafundisha vitu vingi, wataelekea. Yani wana wachezaji wakubwa ambao wako nao kwenye Simba, watu kama kina Shomari Kapombe, watu kama kina Fabrice Ngoma. Ni mchezaji ambaye hata usipopata nafasi ya kucheza naye kwenye timu moja, ila ukipata bahati ya kukaa naye ukazungumza naye, wewe kama ni mchezaji msikivu na unahitaji kujifundisha vitu, utapata vitu vya kujifundisha. Lakini mchezaji kama Ayubu Lakred katika hiyo squad ukitizama ndio mchezaji pekee ambaye unaona kabisa mwalimu hapa amepungukiwa kitu. Mchezaji kama Ayubu kwa sasa hivi kwenye squad ya Simba ni mchezaji muhimu sana kiukweli. Tukiacha mapenzi na nini, ni mchezaji muhimu sana Ayubu anapokosekana kwa kikosi cha Simba Sports na aina ya timu inavyocheza.
Kwa kikosi cha sasa,
Unamuona one against one jinsi anavyookoa, ndo kazi ya kipa basi. Sio golikipa kila hata ikitokea beki kafanya makosa wewe ufungwe. Yani kipa ikitokea hata mabeki wamefanya makosa manne au matano, basi itokea hata goli moja.
Unaweza kusema amesha kliki kwenye mfumo wa Benchikha na Lakini wataalamu wa soka wanasema kipa namba moja moja kwa moja ni Ayubu kutokana na dakika amecheza dakika nyingi.
Yes, unatizama wewe mwenyewe. Yes, na quality alionayo. Kwa Simba Sports Club hamna golikipa anayemshinda Ayubu kwa ubora. Haiko wazi. Yaani golikipa anayemshinda Ayubu kwa sasa hivi kwenye Simba Sports hayupo.
Hata Aishi.
Hata Aishi Manula, yeye mwenyewe ana vingi vya kujifunza kwa Ayubu kutokana na taifa alilotoka, klabu alizocheza, alishakuwa national team ya Morocco. Yaani ni exposure alionayo Ayubu na mashindano makubwa aliyocheza. Kiukweli Aishi bado ana vitu vingi vya kujifunza kwa Ayubu.
Tukielekea katika mchezo ambao unaelekea kuchezwa katika mji wa Abidjan, Simba wakiwa na wageni wa ASEC. Unauona mchezo utakuwa mwepesi au mgumu kiasi gani kutokana na matokeo ya awali na uhitaji wa timu zote mbili katika kundi?
Pale ambapo ilipoanzishwa Afcon na pale ilipoishia Afcon, kwao na Simon Adingra, kwao na mtu mmoja anaitwa Serge Aurier, kwao na Sebastian Haller,
Didier Drogba,
Didier Drogba, kwao na Emmanuel Eboué.
Yaya Toure.
Haiwezi kuwa kazi rahisi kama watu wanavyofikiria.
Kwa nini?
Kwa sababu timu kama ASEC Mimosas, ni kumbukumbu yangu nikifikiria ni miaka zaidi ya 20 sasa hivi, yani ni miaka zaidi ya 20 sasa hivi wanapata nafasi ya kucheza group stage kwenye Champions League. Mara ya mwisho kumbukumbu yangu inaniambia ni kipindi kile ambapo walimtoa mtu kama Habib Kolo Toure kumpeleka Arsenal the Gunners moja kwa moja. Moja kwa moja. Baada ya hapo waliumba wakawa wanaendelea kuzalisha vipaji vingi, lakini waliishia kucheza shirikisho. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kwa sababu wameshafuzu ASEC Mimosas mechi itakuwa nyepesi kwetu Simba Sports Club. Wanahitaji washinde game zao zilizobaki ili wawe na historia kwamba tulishinda mechi zote tukaongoza kundi tukaenda robo finali. Aidha tulienda robo finali pasina kupoteza game ya aina yoyote zaidi ya kudraw. Kwa hiyo kwetu Simba Sports Club sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Kwanza wao bado wana kimuhemuhe. Kumbuka juzi kati hapo AFCON imetoka kuisha. Na ukitizama Ivory Coast hakuna klabu ambayo inasujudiwa kwa sasa hivi na inatizamwa kwa macho mawili zaidi ya ASEC Mimosas.
Na imetoa wachezaji wengi.
Imetoa wachezaji wengi. Namzungumzia mtu kama Omari Diakite. Omari Diakite ni mmoja wa wachezaji ambao wametoa msaada mkubwa sana kwenye Ivory Coast mpaka kufika fainali na kuchukua kombe. Omari Diakite ni zao la ASEC Mimosas. Mtu kama Karim Konate ni zao la ASEC Mimosas. Sisi tunaelewana hapo. Kwa hiyo ni timu ambayo inatizama kwa macho mawili na watu wa Ivory Coast. Ni klabu ambayo ni role model wa timu nyingi pale Ivory Coast. Haiwezi kuwa mechi rahisi. Tunahitaji kujituma, mwalimu afanye choice nzuri za wachezaji kuanzia kwenye safu ya ulinzi, kwenye midfield mpaka mwisho kwenye striker.
Kitu pekee ambacho Simba pengine inaweza kikapatia alama tatu au alama moja katika mchezo huu dhidi ya ASEC, pengine kwa wewe unatazama ni kitu gani ambapo kitumia kwa usahihi wanaweza kupata hata alama moja au tatu?
Kwanza kabisa mwalimu afanye machaguzi sahihi na wachezaji wawe na utulivu. Wakiwa na utulivu basi mambo yatakwenda sawa sawa, mimi na imani, kwa sababu Simba ilishawahi kumfunga AS Vita akiwa kwenye piki. AC Vita ya moto unayojua wewe, ambayo imetoka kucheza fainali ya shirikisho, ikawa inacheza Champions League back to back. Kama una kumbukumbu, tuliwafunga Kongo, wakaja nyumbani tukawafunga goli 4 wakiwa wana kocha ambaye alikuwa ni kocha bora, moja ya makocha bora barani Afrika, ambao kwenye top 3 wamo makocha bora ambao wanaofundisha vilabu Afrika mpaka sasa hivi kwenye top 3 wamo. Huwezi kumwacha Anjili Walidi, huwezi kumtacha Benchikha, huwezi kumwacha kocha huyu ambaye sasa hivi yuko na Al Hilal ya Sudan.